Kawamang'aria, eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya, baada ya mvulana miaka 11 kujinyonga nje ya kanisa lililoko mita chache na shule alikokuwa akisomea.
Ama chenye inamuuma rohoni hakuniambia. Akatoka tu kawaida kienda shule.
Asubuhi ya tarehe 9 mwezi wa 5, wazazi wa Ibrahim Odhiambo Opiyo walimtayarisha mwana wao wa miaka 11 kuelekea shuleni. Wasijue hiyo ndiyo ilikuwa asubuhi na siku ya mwisho kumwona akiwa hai.
Kufika saa 4 tunapigiwa simu, babake anapata simu kutoka kwa jirani, kuja uangalie mtoto mwingine amepatikana hapa karibu na shule, kama ni mtoto wako. Tukatoka hapa watatu, mimi, babake na babake mdogo mkubwa. Kufika karibu na shule tukampata amejihang kwa mti na kamba ya mbuzi.
Ibrahim alitarajiwa kuwa darasani na wenzake kuhudhuria masomo mchana. Mwalimu mkuu wa shule ya Kawamang'aria Evelina Bongo pamoja na wanafunzi wenzake wasifahamu kwamba mwili wa mwanafunzi huyo wa darasa la 4 ulikuwa ukining'inia chini ya mti katika kiwanja cha kanisa lililoko mita chache kutoka shule hiyo. Ni tukio ambalo limewaacha jamaa na majirani katika hali ya huzuni, huku wakijaribu kufumbua sababu ya kijana huyo kukatiza maisha yake. Mwili wa mvulana huyo umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Madiani, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi.
We are not only seeing or looking at the side of suicide, but we are going further to establish whether it is really suicide or there was a foul play.
Ben Kirui, Citizen Nipashe.
Mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa.